Habari, karibu tena katika YouTube chaneli yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kukata eyeshadow, nikiwa namaanisha kwamba cut crease eyeshadow kama hii ambayo unaiona, nikiwa namaanisha ile rangi ya kwenye macho. Lakini kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha unagusa button nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Baada tu ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuendelea kufurahia mafundisho yetu. Na kwa wale ambao tayari mlikwisha subscribe, karibuni tena katika darasa letu hili la leo. Instagram tunatumia Farida Makeup Artist kama ambavyo unaona pembeni hapo. Hakikisha unatufollow then tutakufollow back. Lakini pia Facebook tuna group la urembo, pembeni unaloliona ni Jifunze Makeup na Malemba, hakikisha unajiunga nasi. Let us go to the point girls. Okay, let us start. Kama ambavyo unaona tayari nimekwisha kuchora jicho langu la upande wa kwanza. So, tutakwenda kujifunzia jicho hili jingine jinsi gani ya kuchora eyeshadow hii. Huwa mara nyingi sana nawaambia wanafunzi wangu kwamba makeup kinachobadilisha ni eyeshadow. Yaani ukiwa na eyeshadow nzuri jichoni na wanja mzuri basi lazima utapendeza. Lakini unapokosea sehemu hizi mbili, for sure hauwezi ukapendeza. Cha kwanza nitaanza kupaka concealer yangu. Leo nitatumia concealer nyeupe kabisa. Yaani ni nyeupe pe kama hii ambayo unaiona hapa. Nitatumia sponge yangu ili kublend, nikiwa namaanisha kwamba kuisambaza concealer yangu vizuri kabisa. Na nitaisambaza. Baada tu ya kusambaza concealer yangu, nitachukua eyeshadow yangu ambayo ni ya Pat Town. Ni nzuri sana eyeshadow hii, ina rangi zote. Kwa ambao watahitaji wataipata kwa shilingi 30,000 tu. Ni nzuri sana hii eyeshadow. Utaona the way ninavyoitumia. Ni eyeshadow ambayo katika vipodozi vyangu huwezi ukaikosa. Cha kwanza nitaanza kupaka tena rangi nyeupe kabisa, hii ambayo unaiona imekuwa nyeupe sana, kwa hiyo sio rahisi kuionekana. Kwa hiyo nitapaka ile sehemu nyeupe ambayo nilipaka concealer yangu. Hakikisha unafuata njia ambayo naitumia mimi ili uweze kupata muonekano ambao ni mzuri na ambao utakuwa ni wa kuvutia zaidi. Wakati tunaendelea kupaka concealer, upande wa nyuma ni wanafunzi wetu wanaendelea na mazoezi kama ambavyo tumekwambia tunafundisha makeup na malemba. Ada ni 50,000 tu, muda ni wiki 3. Na full course ambayo utajifunza makeup, malemba na kusuka, ada ni shilingi 300,000, muda ni miezi 3. Baada ya kupaka rangi yangu nyeupe, kitakachotokea nitachukua rangi ya brown, nitatumia wanja wa poda tu kama huu ambao unaona. Nitapaka sehemu ya kwenye kona hapa. Napaka sehemu ya kwenye kona nikiwa na maana kwamba ninapopaka hapa itanisaidia, itakuwa kama jicho langu limejigawa. Yaani upande wa juu utaonekana na upande wa chini utaonekana. Just simple like that. Sorry kwa mwanga huo. Yeah, kwa nitasambaza vizuri. Baada ya hapo kitakachofuata sasa nitakwenda kupaka eyeshadow yangu ile ya kung'aa. Kama ambavyo ukiangalia jicho langu hili limejikata. Kwa hiyo nitachukua rangi yangu ya njano nitapaka upande wa juu. Rangi ya njano au unaweza kutumia rangi ya orange. Unapoipaka upande wa juu jicho lako linazidi kuonekana zaidi. Nikiwa namaanisha kwamba jicho linazidi kuonekana kama limejigawa vizuri zaidi. Ni rahisi sana. Kikubwa tu ujue ni jinsi gani ya kupangilia rangi zako. Baada ya hapo nitakwenda kuchukua eyeshadow yangu ambayo ni nyeusi, nitapaka upande wa pembeni kama hivi ambavyo unaona. Nitachora upande wa pembeni, nitachora kama jani. Ukiangalia eyeshadow hii nyingine, hichi cheusi ambacho kimetokezea pembeni huku ndicho ambacho nitakwenda kukichora katika jicho hili lingine. Ni rahisi sana kama utafata vigezo ambavyo navitumia mimi. Yes. Nitachora kama nachora V shape. Sample naomba uiangalie upande huu wa pili, ndivyo ambavyo nitakavyochora na mimi huku. Hii tunachora pindi ambapo eyeshadow yetu ikija kukamilika, eyeshadow yetu inakuwa na umbo la jani, lakini pia inakuwa imegawanyika vizuri kabisa. Kwa lugha nyingine ndio ambayo tunaita cut crease eyeshadow. Yeah. Kwa hiyo nitachora shape yangu vizuri kama hivi ambavyo unaona, nitachora katikati ya jicho langu, nitakuwa nagawa jicho langu. Wakati tunaendelea kukata jicho letu, baada ya hapo nitapaka eyeshadow nyeusi kama hii ambayo unaiona, nitasambaza mpaka kuja upande wa katikati. Ukiangalia upande mwingine eyeshadow yangu imeenda mpaka upande wa katikati. Kwa hiyo the same nitaweka na upande huu mwingine. Ni rahisi sana. Yes. Sorry. Yeah, video hii nilikuwa nachukua mchana, kwa kuna wakati mwingine mwanga unakuwa ni mwingi sana. Kwa really sorry. Tutaendelea kupaka eyeshadow yetu. Baada hapo nitaweka glitters. Hizi ni za maji. Natumia kwa ambao watakazohitaji glitter hizi kwetu utazipata kwa shilingi 5,000 tu. Ni nzuri sana kwa ajili ya kuchorea eyeshadow. Hizi zinatofautiana. Glitters nyingine utapata zitakuwa hazigandi, lakini ukijipatia glitter hizi ambazo natumia mimi hapa ni nzuri kwa sababu Ukitumia katika jicho, hata ukija kuweka glitters nyingine ambazo zile ni kavu, inakuwa ni rahisi glitters zako kushika. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka glitter zangu kama hivi ambavyo unaona. Mbele umeona nimetumia rangi ya gold, kwa hiyo na huku pia nitatumia rangi ya gold. Ni rahisi sana, nitatumia glitter zangu kavu. Kwa wale ambao watahitaji glitters hizi, kwetu utazipata kwa shilingi 2,000 tu. Kwa baada hapo nitachukua tena glitters nyingine ili kushape eyeshadow yangu. Kama ambavyo unaona huu mstari nimechora kwa kutumia glitters, huu ambao unaonyesha kugawa jicho langu. Nitapaka kwa kutumia glitters. Huu ambao unaona juu kabisa hapo, unaona kama kuna mstari mweupe hivi umepita. Ni glitters nimezitumia hapo. Kwa hiyo nitashape wanja wangu, nitashape eyeshadow yangu vizuri, sorry. Yeah. Kwa hiyo utachora mstari ambao utakuwa umenyooka. Yes. Baada hapo utaendelea na step nyingine. Make sure unakuwa na makeup remover, ni wipes, ili kumfuta mteja wako upande wa chini kama huko ambapo unaona amechafuka. Kwa baada hapo nitakwenda kupaka eyeliner ili kunyoosha jicho langu vizuri. Lakini eyeliner yangu nitashape mpaka ile eyeshadow ambayo nilichora mwanzo. Nitashape kabisa, nitapeleka mpaka kule mwisho ili eyeshadow yangu ionekane, yani shape yake ionekane zaidi, kwa sababu ile ambayo nilipaka mwanzo, eyeshadow nilopaka mwanzo yenyewe ni ya poda. Kwa hiyo sio rahisi kuonekana zaidi. Kwa hiyo nitatumia hii nyingine ili eyeshadow yangu iwe imeonekana. It's very simple. Ni njia rahisi sana. Lakini wakati tunaendelea kupaka eyeshadow yetu, ni kuahidi kwamba kupitia YouTube channel hii utajifunza vitu vingi sana. Kama una chochote ambacho unahitaji, basi hakikisha unatokea katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia make sure una like, una share kama ambavyo hivi mimi na share kwako, make sure na wewe una share kwa watu wengine, ili watu wengi sana ambao wanatamani kuwa makeup artist watumie fursa hii kupitia YouTube channel hii wajifunze vitu vingi sana, na hatimaye hata watakaokuja live wajifunze, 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 na hatimaye tuwe na makeup artist wengi na kila mtu afikie malengo yake, kwa sababu tuna uhitaji wa watu wengi, watu wengi sana wana uhitaji. Kwa hiyo lazima kila mmoja wetu atimize lengo lake. Yes, kwa sababu bado jamii inatuhitaji, bado jamii inahitaji makeup artist wengi. Ya, kwa baada hapo nitakwenda kubandika kope zangu. Nitakwenda kubandika kope ili jicho langu likae vizuri kama ambavyo unaona tayari jicho langu limejigawa vizuri kabisa. Nitaweka kope zangu, nitatumia tu kope za mkanda za kawaida. Nitaweka ile sehemu ambayo nilikuwa nimechora eyeliner. Haya. Yeah, baada ya hapo nitachora wanja wangu sehemu ya chini na eyeshadow yangu itakuwa imekamilika. I hope umejifunza kitu, I hope umeenjoy the video. Lakini pia twende tukaone muonekano wa mwisho baada ya kumaliza makeup yangu yote, mdada wetu atakavyokuwa. Na huu hapa ndio muonekano wetu wa mwisho. I hope umeenjoy the video na umejifunza kitu. Lakini makeup hii hapa ambayo unaiona nitakupostia tena kupitia ukurasa huu huu wa YouTube. Make sure una subscribe ili wa kwanza kuendelea kuona video zetu. Mimi nikukumbushe tu, hakikisha una subscribe, subscribe, subscribe. Pia hakikisha una share bila kusahau kucomment. Asante kwa kuangalia video hii na tukutane katika video inayofuata. Bye bye.